Tanzania ni yetu, amani kwanza. Mheshimiwa Mwenyekiti wetu Taifa, Shehe Daktari Alhadi Musa Salum, mratibu wetu Taifa Bi Fatuma Kikkides, mwenyekiti wetu wa mkoa wa Tanga Jumuiya ya Maridhiano na Amani, makamu mwenyekiti, kiongozi wetu wa ulinzi na usalama, viongozi wenzangu, mashehe, maimamu, maaskofu, wachungaji na wajumbe wote. Naomba nichukue nafasi hii kwanza kabisa kuwapongeza kwa itikio kubwa ambalo tumeliona katika mkoa wa Tanga kwa mahudhurio yenu katika mkutano wenu. Naomba mjipongeze wenyewe. Ndugu zangu, sisi tumekuja mkoa wa Tanga kwa siku ya leo. Mimi sio mzungumzaji sana katika mkutano huu, kwa sababu mkutano huu ni mkutano wa mwenyekiti wetu taifa, ambaye sio mara nyingi tunapata nafasi ya kuwa pamoja katika ziara, lakini mkoa wa Tanga umetufanya, yeye amekuwepo na mimi nimekuwepo, mratibu wetu taifa amekuwepo. Kwa hiyo mkoa wa Tanga naona mmetunukiwa tunuku ambayo katika mikoa mingine sio mara nyingi tunapata. Nina kazi ya kumkaribisha mwenyekiti wetu kuongea nasi, lakini kabla ya hapo naomba niseme hivi kwamba Jumuiya ya Maridhiano na Amani Taifa tuna tunu nzuri ya kuwa na viongozi kitaifa ambao wanajua wanachokifanya. Mwenyekiti wetu taifa Alhaji Musa Salum Nakshibandi, jina Nakshibandi huwa nalipenda sana. Yeye ni mwanzilishi wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani na ni mwanzilishi wa zile kamati za amani taifa, akiwa akishirikiana na viongozi wengine katika miaka ile 2014 kuja mpaka 2016 chini ya uongozi wa Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, lakini chini ya uongozi wa Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Mizengo Kayanza Pinda, ambaye ndiye mlezi wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani mpaka leo. Tungewapigia viongozi wetu hao makofi mazuri. Jumuiya ya Maridhiano na Amani Taifa tuna mwenyekiti wetu ambaye ni Daktari Musa Salum Nakshibandi, lakini tuna mlezi wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Taifa ambaye ni Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Mizengo Kayanza Pinda. Lakini tuna bodi ya wadhamini ambaye katika bodi ya wadhamini tunao viongozi 10, lakini ni pamoja na spika wetu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Tulia Ackson, yeye ni mmoja wa wadhamini wa Jumuiya ya Maridhiano Taifa. Lakini ni pamoja na viongozi wengine ambao tunao kina Afande Mambo Sasa, Lazaro Mambo Sasa, yeye ni mdhamini wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania. Lakini tunao viongozi wengine kama kaka yangu Dewji, yeye ni mmoja wa wadhamini wa bodi ya wadhamini wa Jumuiya ya Maridhiano. Tunao viongozi wengine Jaji Mutungi, ni jaji, kina Mheshimiwa Jaji Mutungi, hao ni wadhamini wetu. Lakini tuna kamati ya maadili ambayo inaongozwa na Alhaji Molel. Tunao kina mama yetu spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Anna Makinda, ni mmoja wa kamati ya maadili ndani ya jumuiya yetu hii, na maaskofu wengine na mashehe wengine tunao katika ule muhimili wa juu wa jumuiya yetu ya maridhiano. Kwa nini ninataja hivyo?
Ninataja tu hivyo kwa sehemu kidogo kukuonyesha kwamba chombo hiki ni chombo chenu, ni chombo chetu, ni chombo cha Watanzania, ni chombo cha serikali yetu, ili kuhakikisha kwamba mustakabali wa amani ya Tanzania unakuwa umetulia katika mahali pake. Ndugu zangu, kwa kipindi ambacho tulikuwa na mwenyekiti wa kwanza kama ambavyo mratibu amezungumza, Mheshimiwa Jaji mstaafu Agustino Ramadhani, lakini baada ya Mungu kumuhitaji, kumtaka, uchaguzi tuliufanya kwa pamoja, na ndipo alipochaguliwa Shehe Alhadi Musa Salum Nakshibandi kuwa mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Taifa. Na leo tumekuja mbele yenu tukiwa pamoja hivyo. Tuna mambo ambayo Jumuiya ya Maridhiano tumefanya. Nisingelipenda mbele yenu tuondoke kama vile ndio leo tunaanza. Lakini Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, kwanza kila mwaka tumekuwa na mkutano wa kitaifa ambao tunauita Maridhiano Day. Katika hiyo Maridhiano Day tumekuwa tukitanguliwa na mambo kadhaa. Kwa mfano, mwaka jana tumeongoza zoezi la uchangiaji wa damu nchi nzima katika hospitali zetu za mikoa, tukishirikiana na Wizara ya Afya kuhakikisha kwamba tunawagusa wenzetu walioko mahospitalini ambao wanahitaji tiba. Lakini jumuiya hii ya maridhiano imeleta mshikamano mkubwa sana, ndugu zangu, kati ya maaskofu, mashehe, maimamu, wachungaji na wale wa mila na desturi. Jumuiya ya Maridhiano imetuleta sisi wote kwa pamoja. Uko zamani kwenye simu yangu ilikuwa ngumu sana ukute namba ya shehe kwenye simu yangu. Ilikuwa ngumu sana. Sababu wakati mwingine nilikuwa naona kama vile shehe mimi sikuhitaji mimi. Kwa sababu wewe unasali kwa kuelekea kibla, mimi nasali kwa kuelekea Yerusalemu. Kwa hiyo nilikuwa naona kama vile sikuhitaji. Lakini Jumuiya ya Maridhiano imetuleta tupa pamoja na tukafika mahali pa kuona kwamba tuna mambo tunaweza tukafanya pamoja kama Waislamu na Wakristo na mila na desturi, na tuna mambo ambayo hatuwezi kufanya pamoja. Katika mambo ya ibada haturidhiani. Mwenyekiti wangu hapa ikifika saa yeye kusali, anasali kivikwake tofauti na mimi, na mimi ninasali tofauti na yeye. Lakini tunapokuja kwenye mambo ya amani ya Tanzania, ninamhitaji sana Muislamu. Muislamu ananihitaji sana. Tunapokuja kwenye masuala ya kusaidia jamii, kwa mfano tulikwenda Ngorongoro, alituongoza mwenyekiti wetu. Tulipokwenda Ngorongoro, wakati kulikuwa na wimbi kubwa, ndugu zetu wa jeshi la polisi walitumia jitihada zao zote, lakini na sisi tukaenda pale kama viongozi wa dini. Wakristo wanapoona maaskofu tuko pale, wanaona hili ni jambo letu. Waislamu wanapoona mashehe wanaona hili ni jambo letu. Tulikwenda pale Ngorongoro tukiongozwa na mkuu wetu wa mkoa wa Arusha, na tukazungumza na ile jamii na tukaihamasisha juu ya kutii sheria bila shurti, na tangu wakati huo kumekuwa na utulivu mkubwa kule Ngorongoro katika zoezi la serikali linaloendelea. Lakini ndugu zangu, jumuiya yetu ya maridhiano tumekuwa tukituliza vurugu zinazoweza kujitokeza. Kwa mfano, katika nyakati kadhaa, afande pale anakumbuka, anajua na sisi tunajua, kijana mmoja alitokeza tu Dar es Salaam akafanya tendo baya sana kwa Korani. Sasa wenzetu hao wakatoka, Allahu Akbar, hapa lazima hapa moto wake. Lakini walipotokeza, shehe hapa akatokeza, akaona hapana, hili si swala la Kikristo, ni swala tu la mtu binafsi kaamua tu kuvurugikiwa akili, alafu anaharibu, anavunjia heshima Korani. Shehe alipojitokeza wakaungana na maaskofu, ikaonekana kumbe kweli sio swala la Uislamu, sio swala la Ukristo, ni swala la mtu mmoja tu, na amani ikaendelea kuwepo. Wakatokeza wengine wakachoma makanisa, na wanapochoma makanisa wakati mwingine anakuwa amevaa kofia. Sasa sisi wengine tukishaona mtu yote amevaa kofia tunasema huyu ni Muislamu, lakini kumbe mtu yote anaweza akavaa kofia.
Sasa wale wakachoma makanisa, Wakristo wakainuka kwamba hii sasa ni Waislamu wanataka kutu, lakini wakainuka viongozi ndani ya maridhiano wakashirikiana na mwenyekiti, ikatulizwa kwamba hii sio Uislamu unaochoma makanisa, ni mtu tu na ukichaa wake anajitokeza anachoma makanisa. Amani ya Tanzania ikaendelea. Ndugu zangu, Jumuiya ya Maridhiano tumekuwa faida kubwa sana katika nchi yetu katika kuhakikisha kwamba tunaunganisha Watanzania bila kuangalia dini hii, bila kuangalia mila na desturi, lakini tunaangalia kwamba sisi Wakristo na Waislamu tuna mambo mengi tunayoweza kufanya pamoja zaidi ya yale ambayo hatuwezi kufanya pamoja. Tuna mambo ambayo hatuwezi kufanya pamoja kwa sababu ya tofauti za imani zetu, lakini tuna mambo mengi ambayo tunaweza tukafanya pamoja. Jumuiya ya Maridhiano tukiongozwa na mwenyekiti wetu, tumekuwa na mkutano mkubwa sana mwaka 2022 Dar es Salaam, ambapo mgeni rasmi alikuwa ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tukizungumzia juu ya madhara ya mmomonyoko wa maadili. Sasa swala la mmomonyoko wa maadili halina Mkristo, halina Muislamu, halina wa mila na desturi. Hilo swala linahitaji watu wazima kukaa pamoja na kushughulika na swala la mmomonyoko wa maadili. Tumekuwa tukishughulika na wahamiaji haramu wanaoingia mipakani kwa kushirikiana na jeshi la polisi na kushirikiana na idara ya uhamiaji. Sisi viongozi wa dini ni rahisi kujua wahamiaji haramu katika maeneo ya mipakani na tukashirikiana na jeshi la polisi kwa wepesi, kwa sababu wakihamia kwa njia haramu wataingia na vifaa haramu na watafanya mambo haramu. Sasa swala hilo halina Mkristo, halina Muislamu, halina mila na desturi. Utagundua kwamba tunahitajika sote kwa pamoja. Na Jumuiya ya Maridhiano tumekuwa chombo pekee katika nchi yetu ambao tunaokutanisha Wakristo na Waislamu pamoja na wale wa mila na desturi. Tuna mambo mengi ambayo tumeyafanya. Tulishawahi kukutana na ugomvi kwamba nani achinje ili kwamba mboga iliwe. Mkristo anachinjeje mboga? Mkristo naye anasema kwani lazima wewe uchinje bwana ndio mimi nile. Sasa utakumbuka hiyo vurugu ilitokeza sana katika nchi yetu, lakini mwenyekiti wetu aliongoza zoezi hilo akishirikiana na maaskofu na hatimaye utulivu ikatokeza. Muislamu ukichinja, mimi ninakula bila tatizo kabisa, na tunaona kwamba safari inaendelea. Ndugu zangu, siku ya leo kama nilivyosema, mimi sio mzungumzaji, lakini mkoa wa Tanga tumeufurahia sana. Nikupongeze sana mwenyekiti wetu wa mkoa wa Tanga kwa kazi kubwa na nzuri uliyofanya. Nikupongeze makamu mwenyekiti kwa kazi nzuri ambayo mmefanya. Nikupongeze katibu kwa kazi nzuri ambayo mmefanya. Tanga mumekuwa nyuma ambapo ninyi mlikuwa mnatakiwa muwe mbele sana. Hapa Dar es Salaam pako mbali sana, Morogoro wako mbali sana, Kilimanjaro wako mbali sana. Mwezi uliopita nilikuwa mkoa wa Kilimanjaro. Tumekuwa na kikao kizuri sana katika mkoa wa Kilimanjaro. Mkoa wa Arusha tuko mbali sana. Tanga imechelewa na tunajua kwa nini imechelewa, lakini bado hamjachelewa zaidi, bado mnaweza kufanya mambo. Ndugu zangu, siku nyingine nitakuja kwa nafasi yangu kama katibu mkuu, na tutakuja kukaa na tutajipanga pamoja tukishirikiana na vyombo vyetu vingine jinsi ya kufanya kazi pamoja. Lakini kwa siku ya leo naomba nisizungumze sana kwa sababu mkutano ni wa mwenyekiti wetu taifa.